We, nimeota ndoto ya ajabu kudadadeki, yani we.
Au umeota umekutana na Israeli mtoa roho.
Acheni masiara, hili jambo liko serious. Hebu acheni masiara kabisa.
Au umeota umekutana na Batazari.
Acheni masiara. Mwenzenu nimeota ndoto, niko barabarani nimelala juu ya godoro. Yaani godoro liko urefu wa kimo cha mbwa, afu linatoka nduki kinyama yani. Unajua nashangaa hapa nimefikaje na ndoto ilikuwaje? Jamani, mbona kama mazonge?
Hiyo itakuwa adhabu ya Sandra, maana ulichukua mchele wake bila ridhaa yake.
Kuhusu hizo habari za mchele sitaki kuzisikia, maana yake zimefanya mtaa mzima sasa wananiita chizi kwa sababu ya ule mchele. Naomba muongee mambo mengine, sitaki kusikia habari za mchele.
Basi tuseme umepigwa na kitu kizito.
AKA ameingizwa cha kike.
Kweli uchawi upo. Hii inanikumbusha kipindi ambacho ndo nilikuwa nakuja Dar pale Ubungo. Niliuziwa simu, nafika nyumbani nikakuta kipande cha sabuni, tena ile ya safi, ile nyekundu.
Oh, hilo tukio la kuuziwa kipande cha sabuni kwenye boksi la simu kimewakuta wengi sana.
Sasa wale ambao walikuwa wanatokea mikoani na kuja mjini kama akina Ene.
Ah, yule aliyefariki.
Pole sana Suzi.
Asante. Ila kwa sasa najisikia nipo sawa.
Namaanisha shangazi yako.
Shangazi yangu amefanya nini?
Shabiusi amemuua.
Nini? Hapana. Hapana.
Pole sana.
Shangazi yangu ndo mtu pekee aliyekuwa amebaki kwenye maisha yangu. Kwa nini wamemuua? Shangazi yangu ndo mtu pekee aliyebaki kwenye maisha yangu.
Suzi. Suzi. Suzi.
Huu msosi wa leo Shehe Juma umeua. Yaani katika wale wapishi wakali kalimo na wewe umo.
Yaani mimi nikipika chakula lazima uenjoy. Mi hata wale wapishi wa Zanzibar wale hawaingie kwangu. Mahoteli makubwa ishatafuta huduma yangu na wakazia hela ndogo. Mi napika vizuri kuliko kula.
Tukiachana na mambo ya msosi, Sheikh Juma, una mpango gani wa maisha yako pamoja na ndoa yako kwa ujumla? Maana umri unaenda huo.
Bado natafuta kama movie ya Gabo, lakini kuhusu bibie mi nitaongea naye kama ulivyosema. Na unajua umri unaenda, inabidi nitulie na familia yangu.
Alafu yule mwanamke anakupenda sana. Ndio maana amekung'ang'ania kinoma yani. Kama Zuchu na Diamond au Kajala na Harmonize.
Mama Maria kweli ananipenda tena sana, ni vile tu akili yangu mimi haijatulia, yaani mbwai mbwai mbumbi.
Kumbuka yule naye ni binadamu, ana moyo na nyama. Haya matukio yako unayompiga atakuvumilia, itafika stage atachoka.
Uko sahihi Kipara, na ndio maana napambana nifungue ukurasa mpya wa maisha, hata nipate hela ya mtaji.
Kuhusu hela ya mtaji usijali, mimi nitakupatia, ila tafuta biashara gani unataka kufanya. Utakapokuja kuniambia basi mimi nitakupa pesa ya mtaji,
Asante sana tajiri yangu Kipara. Tajiri umepoa. Ukifa nizikwe mimi tajiri. Umepoa tajiri.
lakini hiyo pesa sitakupa yote yote. Nitakupa tu uzungushe katika biashara, kisha then uniregeshee pesa yangu.
Mimi nashukuru sana tajiri, na nitalifanyia kazi hilo.
Na ole wako upange kumdhulumu, yatakukuta kama yale majanga ya mchele, umegeuka mchanga.
Mali.
Yenye maneno mengi wanaangalia, wala ubaya sijengi, wote nawapotezea. Wajinga wajinga nawapotezea, wala.
Wini, Wini.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Shangazi ya Kisuzi amefariki.
Ah, nicheke mie. Na bado watakufa mpaka vitukuu vyao.
Unahisi mganga amemuua kwa kujua yeye ni udhaifu wa Suzi?
Hilo mi wala hatari nihusu. Waswahili wanasema rafiki wa adui yako nawe ni adui yako.
Mi nilijua labda atamkamata au atampa hata ugonjwa ili Suzi arudi duniani kuja kumuona shangazi yake. Maana shangazi yake hahusiki kwenye hiki kifo cha Ene.
Hata kama husiki, bado siwezi kuwasamehe wote, Suzi na familia yake. Acha na yeye apate maumivu ya kumpoteza mtu wa muhimu kwenye maisha yake.
Kweli Suzi ameniulia kakaangu Ene. Hastahili kuhurumiwa kabisa.
Kifo cha shangazi hata kisikuumize moyo. Kumbuka Suzi alichotufanyia. Tena leo kwa furaha naenda kununua nyama tupike pilau. Kwa kazi aliyoifanya mganga anastahili pongezi.
Ndio maana nakupendaga.
Ah, Mama Chanja.
Nimeshasema mimi na wewe basi.
Mama Maria, najua nimekukwaza kwa kipindi kirefu, lakini kwa sasa nimerudi. Nipe nafasi nyingine Mama Maria. Kwa sasa nataka niwe baba bora na mume bora. Kipara akasema atanipa mtaji, hivyo naenda kuanza biashara muda si mrefu, na nitahakikisha mahitaji ya hapa ndani kama kodi, hela ya kula ni vitu ambavyo vitakuwa havinipigi chenga.
Upo serious kweli?
Lini nishawahi kukutania? Na usiwe na wasiwasi kuhusu hela ndogo ndogo kama kodi, hela ya chakula, na hata kukiwa na sehemu kuna shughuli, mimi nitakuwa nachangia. Yaani kiufupi tu nataka nirudi kuwa baba bora na niilinde familia yangu.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia Mama Maria. Sasa usilolijua mwenzako nina kaupwiru jamani.
Sitaki.
Si unajua ni muda mrefu toka nimeanza migogoro na wewe, kwa hiyo kidogo na nimekubebea vizawadi hapa, kwa hiyo twende ndani basi nikakuonyeshe vizawadi vyako. Muda huu ambao mtoto kalala, akiamka tena hapo na mimi natakiwa niwahi mjengoni. Leo jamani.
Suzi anapitia wakati mgumu kwa taarifa za kifo cha shangazi yake na zimemstua sana.
Kwa sasa Suzi sio kipaumbele chetu. Muhimu ni kupata kitabu cha siri. Mnaenda wapi?
Uishi maisha marefu Malkia.
Sandra yuko wapi?
Malkia amefariki.
Hapana. Sio kweli.
Ni kweli. Japo hatujatoa taarifa kwa uongozi.
Sandra hawezi kufa kizembe hivi.
Mtukufu ametutuma twende kutafuta kitabu cha siri ili tujue jinsi gani ya kumkabili Shabiusi.
Sawa. Kuweni makini. Mkirudi tutajua nini cha kufanya.
Sawa.
Shangazi yake Suzi kafariki.
Sheikh Juma, unasema nini?
Namaanisha kwamba ule mshangazi amefariki na amekufa kifo cha kinyama sana. Yaani kafa kwa kudhalilika.
Wewe jamani, sisi huu mguu unauona tulikuwa tunaenda kwake kumuuliza taarifa kama Suzi amepatikana au la.
Yaani kwa sasa atakuwa yuko ahera madukani, anahesabu tu dhambi zake.
Juma, hebu acha masiara basi. Unajua haya mambo mengine hayahitaji masiara unajua.
Sijawahi kuongopa kwenye swala la msiba. Ni bora nikudanganye kitu chochote, sio swala la msiba.
Du. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ndugu zangu?
Mimi naona hakuna cha kufanya zaidi ya kwenda msibani.
Kabla ya kukipeleka hichi kitabu,
inabidi nikisome kwanza ili nijue uko wapi mwili wa Sandra.
Lakini Malkia mdogo, kila maneno ya kurasa mmoja yana kazi yake. Inabidi uwe makini, usije kutumia maneno ambayo sio sahihi.
Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva.
Rudra, Shish, Shivam, San.
Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva.
Sandra hajafa.
Unamaanisha nini kusema hivyo Malkia mdogo?
Tukipeleka kitabu nyumbani.
Shiva, Shiva,
Nyambirira Mwikemo. Nyambirira Mwikemo. Nyambirira Mwikemo. Nyambirira Mwikemo. Inatakiwa ipatikane damu ya Sandra, huyo binadamu mwenye nyota ya shaba, pamoja na huyu mwanadamu tuliyemhifadhi hapa. Kisha zichanganywe damu zao kwenye maji ya mvuke kutoka bahari ya saba.
Mtukufu, hatuna maji ya bahari kwa sasa kwenye hii himaya yetu.
Nenda bahari ya saba kafate maji. Sharhaji, wewe na Malkia mdogo mtaenda duniani kwa ajili ya kumsaidia Sandra pamoja na wanadamu.
Sawa mtukufu.
Sharhaji, mwambie Sandra awe makini zaidi, maana Shebiuzi akijua kitabu kiko mikononi mwetu, maisha ya hawa binadamu yatakuwa yako hatarini zaidi.
Sawa mtukufu.
Mnaweza mkaenda.
Najua fika huyo binadamu ni lazima aje kwenye msiba wa shangazi yake. Hakikisha unamkamata.
Sawa kiongozi. Vipi na kuhusu mabinti wale wawili?
Nilikwambia nina kazi nao. Endelea kuwawekea ulinzi, maana hao ni malikia wangu wadogo.
Kiongozi, unamaanisha unataka uanzishe kizazi chako duniani?
Na nitaanza na hao wawili kisha wengine, maana nataka wanizalie watoto wazuri.
Sawa kiongozi.
Shabius. Shabius.
Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Kitabu cha siri kimechukuliwa na watu wa Imam Malkia Sandra. Hivyo nahisi tayari wamepata njia ya kupambana na wewe.
Una uhakika na hili jambo ambalo unaniambia?
Hata hapa unaponiona nimetumwa kwenda bahari ya saba kupata maji ya dhahabu.
Sawa, wewe nenda, alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Tumeelewana?
Sawa kiongozi.
Hakikisha unakuwa makini wasikutambue.
Cha kufanya hapa kuchukua ule mwili na kupeleka sehemu salama.
Nashindwa kuelewa. Wale binadamu wamewapeni nini nyinyi? Mbona mnawanyenyekea sana?
Mimi naenda kufuata mwili wa shangazi yake Suzi kwa siri, kisha nauleta nyumbani kwa Kipara. Tutakutana hapo.
Sawa.
Suzi atakuwa salama kweli? Maana mpaka sasa hivi hajatokea na hatujui wapi alipo. Na sidhani kama ana taarifa wa huu msiba wa shangazi yake.
Mwenyekiti amesema tumwachie hili swala, yeye atalifuatilia.
Na atatafuta namba za ndugu zake na Suzi kuwajulisha haya yote yanayoendelea. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuyajaji sana kwa sababu serikali ishatia mkono wake.
Yaani siku hizi misiba imekuwa new brand. Kila unapopita ni msiba kilio, msiba kilio.
Yaani kama msiba wale watoto. Hey, watoto kama 8 hivi. Maskini ya Mungu. Yaani siku hizi huu mtaa ushakuwa hatari sana.
Huu mtaa siku hizi sio bure kabisa. Mimi naomba tuwe makini tu.
Kipala. Kipala.
Wewe Kipara una nini?
Kipala.
Wewe. Wewe.
Sandra.
Kipara.
Sandra.
Kipala.
Sandra.
Wewe Sandra yuko wapi? Unaongea na mtu wewe?
Sandra.
Wewe unakumbatia mwembe unaita Sandra.
Sandra.